Serikali imesema hadi kufikia Julai 5 mwaka huu Watanzania milioni 8.5 wamechanjwa chanjo ya Uviko 19 ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa mapambano dhidi ya ugonjwa huo ulioenea duniani kote. Alfred Blaya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dodoma na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumaliza mazungumzo na Katibu Mkuu Msaidizi na Mratibu Mkuu wa Kimataifa wa Mapambano dhidi ya Uviko 19 kutoka Shirika la Afya Duniani WHO Bwana Ted Chaiban kuhusu chanjo ya Uviko 19.
Malengo ya dunia ni kwamba tuchanje 70% ya watu wote duniani. Kwa Tanzania tuko watu milioni 60. 70% ya watu wote duniani ya watu nchini kwetu, ina maana tunatakiwa kuchanja watu milioni 30.7. Lakini sisi tumeweka kesi yetu mezani kwamba Tanzania kama zilivyo nchi nyingine za Afrika tuna watu wengi ambao ni watoto au wananchi wenye umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo tukisema tukachanje watu wa miaka 6, 7, 8, 9, 10 haitekelezeki. Kwa hiyo sisi tukaweka lengo la kuchanja watu wenye miaka 18 na kuendelea. 70% ya watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ni milioni 21.4. Hadi jana tumechanja watu milioni 8.5. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kuchanja watu waliobaki.
Kwa upande wake, Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa amewataka wauguzi kuacha kuwalazimisha kuchanja wanawake wajawazito, akidai watakaobainika kufanya hivyo hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao.
Ni swala ambalo umeliweka vizuri na mimi nasisitiza maraimo, madmo, tukisikia kuna mama yeyote mjamzito ambaye ameenda kupata huduma ya afya kwenye zahanati au kituo cha afya au hospitali ya wilaya akalazimishwa kwamba kabla hajapata huduma lazima achanje, tutamchukulia hatua za kinidhamu. Kama ulivyosema, tutumie elimu kuelimisha umma kwa nini tuchanje, lakini tusiwalazimishe makundi kama kundi hili la kina mama wajawazito kwamba lazima uchanje ndipo upate huduma. Kwa hiyo jambo hili tutakapolisikia sehemu yoyote ya nchi, tutachukua hatua kali kwa yule ambaye atakuwa amewalazimisha wakina mama wajawazito kwamba lazima wachanje ndipo wapate huduma.
Katibu Mkuu Msaidizi na Mratibu Mkuu wa Kimataifa wa Mapambano dhidi ya Uviko 19 kutoka Shirika la Afya Duniani WHO Bwana Ted Chaiban ameipongeza Tanzania kwa kuendelea kupambana na Uviko 19, akisema Tanzania ilikuwa nyuma katika utoaji wa chanjo, lakini sasa kuna mwamko mkubwa, ambapo mwamko huo umeongezeka kutoka asilimia 6.3 hadi kufikia asilimia 12.4 ya utoaji wa huduma ya chanjo ya Uviko 19.
Cases has resulted in severe hospitalization, in illness that kept you from work. If you're earning $2 a day or $3 a day and you can't work that day, that means you don't eat that night. So when you have a vaccine that gets you vaccinated and avoids you getting sick, it protects you, it protects your family, it protects the community. And we need to continue to encourage all Tanzanians. What Tanzania is now doing is they're adopting a scientific approach to addressing COVID-19. So rely on accurate information that comes from trusted sources like the Ministry of Health.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Alfred Blaya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.